Yo, alright, sisi ni Planta Media na kama ilivyo ada, kama ilivyokawa sisi kuletea habari zote ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwa ukanda huu wa burudani. Basi mimi ni your best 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 Melody MC, nazungumzia Tupi na nimekuja tu kuletea habari zote ambazo zimeendelea kupop na kumake headline hapa kwenye sekta nzima ya burudani. Unachotakiwa ukifanya wewe kama shabiki wa burudani ni wewe tu kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako hii ya Planta Media, lakini vile ukiweza kugonga kengele hapo chini, wewe ndio utakuwa wa kwanza nakwambia kupata promo nzima ambayo ilikuwa inazungumziwa hapa hapa kwenye YouTube channel yako hii ya Planta Media. Harmonize, msanii ambaye ameendelea kusokota kabisa burudani yetu hii ya Tanzania. So alikuja na kitu kipya ama issue mpya kabisa inahusiana na biashara yake, na hii biashara ni kama biashara ya chakula, lakini hapo baadaye akaja kutuweka wazi huu ni mgahawa. Nazungumzia mgahawa wa chakula ambao utakuwa ni bure kabisa, hususan kwa watu wanaopatikana ndani mkoa wa Dar es Salaam. So itakuwa ni gari ambayo lina mgahawa. Huo mgahawa utakuwa unapita sehemu mbalimbali ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam na kusupply chakula cha bure. So hii aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram, tumeona aliweka wazi na kuelezea kwamba huu mgahawa utakuja tu kwa ajili ya kusupport watu mbalimbali wenye hali ya chini ambao wanatamani kupata chakula lakini wakashindwa. So yeye amekuja kuitilia nguvu tu ile issue nzima ya hapa kazi tu. Lakini tukaangalia leo imeonekana picha, imevuja picha ambayo inaonyesha lile gari ambalo Harmonize aliweza kulipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na likasemekana ama ndo likazua utafiti mwingi sana, inawezekana ikawa hiyo biashara ya chakula. Madai akasema yeye ndo baadaye mpaka tumeona Harmonize akaja kuweka wazi na kusema kwamba hiyo issue nzima ilikuwa ni issue nzima tu ya gari ambayo itakuwa inasambaza chakula cha bure. So gari hilo ni la kampuni ya DHL na limeonekana maeneo ambayo sawa sawa ambapo Harmonize aliweza kupost gari lake ambalo limeandikwa Konde Boy Mgahawa. So hii ikaonyesha kabisa Harmonize inawezekana hata issue nzima tu ya huo mgahawa haupo. So Harmonize ameamua kutengeneza attention kubwa sana. Kama nilivyokuambia, Harmonize amekuwa ni msanii ambaye amekuwa kila siku anatafuta mbinu gani ya kutumia ya kuteka mashabiki, mbinu gani ataitumia asitoke kwenye midomo ya mashabiki. Lakini this time naweza nikasema kama jamii ishatambua kipi ambacho yeye alikifanya, kwa sababu tayari tumeona lile gari ni gari ambalo lilikuwa la rangi nyingine, lakini alichofanya Harmonize yeye ni kufanya editing na kupaka rangi na kuandika Konde Boy Mgahawa. Lakini haya yote yanasemekana tu ikawa ni stress ambazo Harmonize anazipata, kwa sababu tayari analinganishwa na mtu mzito sana. Nikimzungumzia Diamond ni kama Goliath, alafu tukija kwa upande wa Harmonize yeye ni kama Daudi. So ana vitu vingi sana kuvitumia, ama anabidi afanye strategies nyingi sana ili mradi tu aweze kumwangusha Goliath huyu. Ndio maana imekuwa ni shida kweli kwa Harmonize. Ndio maana ukiangalia maisha ya Harmonize na Diamond sasa hivi yamekuwa ni maisha fulani hivi ya tofauti. Wamekuwa ni watu kama wanashindana, lakini ni mmoja ndo ambaye amekuwa akishindana zaidi kumfikia mwenzie. Akiona Diamond ambaye afanya hivi naye anafanya hivi, akiona mwenzie amefanya hivi naye anafanya hivi. Hii yote naweza nikasema ni biashara ya kimuziki. So ni mashindano ya kawaida tu, lakini kwa mmoja ambaye Harmonize amekuwa akiumia zaidi kutokana na biashara hiyo, kwa sababu tayari amekuwa akitumia nguvu kubwa zaidi. So inawezekana hata issue nzima ya mgahawa ikawa sio kweli, lakini alifanya kama kuteka attention kwa mashabiki zake, kuteka attention, kuonekana kwamba yeye kuna kitu ambacho anakuja kukifanya mtaani, na isipowezekana hii inaweza kumshusha kinoma Harmonize. Na mimi nakwambia kwa sababu tayari mashabiki ama wana wameshakuwa na kiu kikubwa sana ya kupata mgahawa huo kutoka kwa Harmonize. Lakini vile Harmonize bwana ameonekana ni msanii mwenye stress. Kwa sababu gani? Ukiangalia maisha yake ambayo amekuwa akiyaishi yamekuwa ni maisha fulani hivi ya kama ya kuigiza, ama ni maisha fulani hivi ya kutaka kwa mtu fulani ambaye yeye sio huyo mtu. Angekuwa anaishi labda maisha yake, hii ingeweza kumpa yeye urahisi zaidi, lakini kwa kile ambacho yeye amekuwa akikifanya naweza nikasema kinampa stress ya nguvu zaidi. Kwa sababu gani? Angalia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize aliandika Wasafi for life hapo baada ya kutoa record label ya WCB, lakini sasa hivi tumeona ameifuta kabisa hiyo lebo. Na maanisha tu Harmonize sasa hivi naye imembidi aridhie katika lile beef ambayo Diamond Platnumz alikuwa amelisign over huko Iringa kwenye stage ya Wasafifestival, akasema kwamba yeye ameamsha dude na beef kati ya Kigeye na Jeshi aka Konde Boy limeanza upya. So inawezekana kabisa ikawa Harmonize yeye akawa kwa design nyingine anashindwa kuwa na beef, anashindwa, lakini afanyeje? So inambidi yeye pia areact kutokana na sababu tayari mfalme wake namzungumzia Diamond Platnumz, yeye ameshaweka wazi, yeye anataka beef, hataki chochote, yani hataki kuridhika. So hii inampa ugumu sana Harmonize yeye kuweza kupambana na beef kama hili, kwa sababu tayari tunatambua Diamond ana fan base kubwa sana. Kutokana na vitu ambavyo Konde Boy amekuwa akivifanya, hii inawapa hofu mashabiki zake ambao wanamfuatilia Harmonize, wanafuatilia kazi zake, wanafuatilia mbanga zake za maisha kila siku. Sabtali itakuwa kama inawashusha fulani hivi na kuogopa, inawezekana tu mtikisiko na mtetemeko wa Diamond Platnumz unakuwa unamteteresha kidogo maisha yake ya kimuziki, na mzungumzia msanii Huyu Harmonize. Ndio maana amekuwa amefanya vitu ambavyo vitu vingine sio vya ukweli kabisa na vitu vingine haviko kiuhalisia, kwa sababu ukizingatia ile issue ya gari, hii issue ni kubwa sana, kwa sababu tayari aliteka masikio ya watu wengi, lakini vile vile aliweza hata kusapotiwa na watu wengine. Tuliona hadi Official Shilole aliweza kutoa support yake kubwa sana. So ikiwa hii issue ni kwamba sio issue ya kweli, inaweza kumwangusha yeye sana Harmonize, kwa sababu tayari atakuwa mafan base wake wengi sana ameshawateka kidesign fulani, tena anakuwa tena anakuja kuwabwaga. Lakini inawezekana alifanya hivi kumeka tension pia vile vile kumpa challenge Diamond Platnumz, sababu tunatambua Diamond alivyotangaza beef lake Iringa, tuliona reaction ilikuwa kubwa sana, maneno yalikuwa kubwa sana. Hata alivyoenda kuperform uwanja wa stadium pale tuliona vile vile shangwe lilikuwa kubwa sana, na ikaonekana hata mashabiki zake wengi wakajitoa uhasama kuongea kabisa kwamba sisi hatumpendi harmonize, sisi harmonize amekuwa na adui yetu. So hii inawezekana ikawa ndio yote ilimpelekea harmonize naye kutafuta kitu cha kufanya ambacho kitaweza kuziba kishu nzima ambayo ilikuwa inazungumziwa ya Diamond Platnumz na uajabu wake wa stejini na mambo mbalimbali ambayo yeye amekuwa akiongea. Inawezekana ikawa ni kweli, lakini ilibidi atafute njia nyingine badala ya kuweza kunyamazisha. Lakini ukichukua kitu ambacho kinawagusa mashabiki moja kwa moja, jua tambua vile vile mashabiki hawa ni watu, mashabiki vile vile wanaweza kukushusha kutokana tu na zile ahadi za uongo ambazo wewe kama msanii uliweza kuahidi, kwa sababu mashabiki ni number one. Mashabiki ni watu ambao vile vile wanaweza kukuangusha, wanaweza kukusupport, wanaweza kufanya chochote ili mradi tu kujua wewe kama msanii ni jinsi gani ya kuendesha usanii wako na mashabiki zako ambao wamekuwa wakikuzunguka, ili mradi uendelee kuwa namba moja, kama vile tu mfano anavyofanya msanii Diamond Platnumz. Na hata baada ya issue nzima ya Konde Boy Mgahawa kuonekana kama haijakaa vizuri, vitu muona kuna wasanii wa way back, nazungumzia ma legendary hao kama kina Professor J, bado amekuja mbele na kuendelea kumsifia harmonize kutokana tu na kile ambacho yeye amekuwa akifanya. Professor J kupitia interview aliyoifanya alielezea harmonize ni msanii ambaye amethubutu kujaribu na majaribio yake yamekuja haswa vizuri, ndio maana tumeona kile ambacho yeye amekifanya kimekuwa vizuri. Vile vile tuliona Professor J alimpongeza harmonize kwa kitu ambacho amekifanya kama Konde Boy Mgahawa, kwa sababu aliamini kuna watu wengi sana, kuna mashabiki wengi sana ambao kila siku wanakuangua vocha, wanaweka mabando ili mradi tu kusupport kazi ya harmonize ambacho yeye amekifanya, lakini watu hao hawajawahi kupata chochote kutoka kwa harmonize. So harmonize alichokifanya ni kitu kikubwa, kwa sababu tayari atakuwa amewafikia mashabiki wa kila aina, mashabiki ambao wanajiweza, mashabiki wasiojiweza, na mara nyingi sana tunazungumzia watu wa mtaani ndio watu ambao wanaujua mziki, watu wa mtaani ndio watu ambao wanatoaga support ya kweli, kwa sababu wao ndio wana muda mwingi sana kuendelea kusupport. So Professor J alichosema, msanii kama harmonize kutokana na kile ambacho yeye anakifanya sasa hivi ni msanii ambaye tunabidi tutumie nguvu nyingi sana kumsupport, kwa sababu yeye ni msanii aliyothubutu, lakini uthubutu wake pia umeonekana ni mzuri sana. So wasanii kama hawa way back kitambo ambao wametufanya vizuri sana na bado mpaka sasa hivi wanafanya vizuri, ni wasanii ambao wakikupa sifa ama wakisifia kitu fulani obvious wanamaanisha kweli. So harmonize bwana, hii ni challenge ametupiwa kutoka kwa wasanii wakubwa sana na wa zamani ambao wameendelea kumsifia kutokana tu na kile kitu ambacho yeye anakifanya. So hii inaweza ikamtia nguvu kabisa harmonize yeye kama msanii wa kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi. Ndio maana tumeona kila kukicha harmonize amekuwa akiendelea kufanya vitu vikubwa sana. Ukiachana na Konde Boy Mgahawa, tumeona ameweza kununua vitu vingi sana ambavyo yeye akivimiliki, lakini vile anaweza akawasaidia vijana mbalimbali kutoka hapa Tanzania kutokana tu na mziki wake, na kama vile alivyosema hashtag tunagawana, ndicho hicho ambacho yeye amekuwa akikisimamia katika mziki wake. Tukumbuke harmonize ni msanii ambaye alitoka kwenye maisha ya chini sana, na maisha yake alielezea kwamba yeye alikuwa ni machinga tu wa kawaida. So ndo maana inawezekana fadhila zake ama maisha yake aliyokuwa anaishi ndio yakamsababishia yeye vile vile kuweza kuanzisha issue nzima kama hii ya mgahawa, na hii ikawa ndio issue ambayo yeye imemjia kichwani, kwa sababu anaamini kwamba yeye maisha aliyowahi kuyaishi, kuna muda alikosa msosi, kuna muda alikosa watu wa kumpa wa kuwa karibu naye. So yeye vile vile akaamua, kwa sababu tayari amepata pesa, tayari ana kitu ambacho yeye anacho, akiweza kukaa karibu na mashabiki zake ama kukaa tu na watu mbalimbali, hii inaweza ikampa yeye riziki kubwa kabisa na kumfanya yeye aweze kusamehewa madhambi yake mengi kama vile anavyoamini kwenye dini yake. So harmonize amekuja juu kila siku, lakini vile vile ameonekana ni msanii ambaye hakosi njia za kufanya ili mradi tu aendelee kuonekana ni msanii bora zaidi ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na tunategemea mwakani katika tuzo mbalimbali ambazo zitakuwa zinawania, harmonize jina yake itaweza kuonekana sana mara nyingi sana kwenye vitengo mbalimbali, na hususan kwenye hichi kitengo cha Best Influencer, kwa sababu sasa hivi tumeona mwaka huu 2019 Diamond Platnumz kutoka Afrika Mashariki ndo amewania tuzo hiyo, lakini hatujajua kutokana na vitu ambavyo harmonize amekuwa akivifanya vimekuwa ni vitu vikubwa sana, vinawezekana pia akaonekana kama mwanamuziki ambaye ni msanii mkubwa Sana ambaye amekuwa akiinfluence vijana wengi sana mtaani, kwa sababu ukiangalia maisha yake way back kuanzia alipoanzia mpaka sasa hivi yamekuwa ni maisha fulani hivi ambayo bado hasahau kuangalia nyuma na kuwakumbuka wale wa zamani ambao walimsupport ama vitu ambavyo yeye vile vile aliweza kuvipitia mpaka sasa hivi ambapo ameweza kufikia. So Harmonize bwana, issue nzima ya mgahawa imekuwa ndo hivyo kama nilivyokuelezea, ndo mambo yameonekana kama ni editing ya basi ambayo haijajulikana. Sasa hiyo editing inawezekana ikaja kuja kweli ama ni issue tu ambayo amekuwa akipuyanga, ili mradi tu aendelee kusikika mtaani, aendelee kusikika midomoni wa mashabiki zake, ili mradi apate airtime kubwa, kwa sababu tunaamini adui yake aliyokuwa naye mbele yake ni adui mkubwa sana, so inabidi amshinde kivyovyote vile, amshinde kimaneno, amshinde kinguvu. Ndio maana Harmonize vile amekuwa akitumia nguvu kubwa zaidi katika kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya. Lakini vile vile Harmonize bwana aliweka wazi yeye ataingia mtaani wiki ijayo kuanza kusambaza iko chakula chake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alisema hivyo, japokuwa maneno yamesema kuhusiana na hilo basi, lakini yeye bado akaendelea kudokezea kwamba issue nzima itakuwaje na mambo yatakuwaje. So ameendelea kuwashawishi watu kwamba wakae kimtaa, wakae wasubirie tu mwendo wa kula, fanya kazi, subirie tu kula, kutokana na Konde Boy mgahawa itaingia mtaani very soon. So sisi Planta Media bwana, lazima tuwepo, lazima tujue kila kitu kitachokuwa kinaendelea, then tuje tukujulishe wewe ambassador mkubwa kabisa wa kupata udaku wote kupitia hapa hapa YouTube channel yako hii ya Planta Media. Kinachokusabidi tu wewe kufanya ni wewe tu kuweza kulike na kufanya kila kitu, kutoa comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media, kuweza kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata documents zote zinazokuwa zinashuka upande huu wa Planta Media, lakini vile vile kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako hii ya Planta Media. Asante.